Bila shaka natumai uko vizuri kabisa hapo ulipo, na kama hauko poa basi pole sana. Ni siku nyingine tena tunakutana katika tutorial zetu kama kawaida, na leo nitakwenda kucheki katika Adobe Audition mara baada ya kuwa kimya kidogo kwa kipindi kifupi nikiwa niko race na hizi tutorial zingine, na narejea tena kwenye Adobe Audition kwa siku hii ya leo. Kwa wewe ambaye unanifuatilia vizuri, basi itakuwa ni fursa kwako kuweza kufahamu hiki kidogo, lakini kina impact kubwa sana kwako wewe ambaye ni mtumiaji wa Adobe Audition. Yes, ni kitu ambacho si kigeni sana kusikia mtu anapokuwa ametumia maneno magumu. Yani kwa mfano umeenda kufanya interview alafu katumia kauli ngumu, lugha za matusi kwa mfano, umeona? Sasa kuna namna ambayo kama ukisikiaga hizi programs mbalimbali ambazo zinaruka, mtu kachukuliwa interview wakati anazungumza, aidha alikuwa katika hali ya kupanic, lakini zile sehemu ambazo anakuwa ametukana au ametumia lugha ngumu zinakuwa zinawekwa kitu fulani ambacho kinaashiria hichi kitu hapa, sehemu hii kulikuwa kuna lugha ngumu ambayo si nzuri kuweza kusikika katika jamii, ambapo inaweza ikaleta violence na ni kosa pia kwa mujibu wa mamlaka ya mawasiliano TCRA. So ni namna gani basi tunaweza tukafanya hii kitu? Nitarekodi sauti hapa ya sample kisha nikuonyeshe japo kwa uchache. Natamani nikuone siku moja ukiwa katika hali fulani ambayo itakuwa umeona? Tufanye mfano ndo huu hapo. Natamani nikuone siku moja ukiwa katika hali fulani ambayo itakuwa sawa sawa, eh? Sauti yetu ndo hiyo hapo, lakini sasa tuchukulie kwamba sehemu hii hapa ndo sehemu ambayo ina maneno magumu. Sehemu hii hapa tufanye ndo ina maneno magumu, sawa? Siku moja ukiwa, tuchukulie hii yani mfano tu, japokuwa sio maneno magumu ambayo nimekusudia hapo. So njia pekee ambayo utakaifanya wewe ni kuja hapa kwenye generate, sawa? Ukija hapa kwenye generate kuna kitu kinaitwa tone hiki hapa pap. Ukiklik hii hapa, ukipreview hapa utasikia natamani nikuone katika hali fulani, natamani nikuone katika hali fulani, natamani nikuone katika hali fulani, katika hali fulani, katika hali fulani, katika hali fulani, sawa sawa, eh?
Umeona? Unaweza ukachagua bell. Ni wewe sasa utachagua hapa ni ipi ambayo itakuwa imekuvutia, then utapiga okay.
Kwa hiyo kama hapa amezungumza sehemu ile ikifika kutakuwa kuna sound hii hapa. Natamani nikuone katika hali fulani ambayo itakuwa umeona? Lakini pia kuna wengine ambao huwa wanapenda kutumia hii hapa ya chenga, ambapo utakuja kwenye generate, sawa? Utakuja hapa kwenye noise, utaklik hiyo hapo, sawa? After piga zako okay. Umeona kwamba natamani nikuone katika hali fulani ambayo itakuwa umeona, vitu kama hivyo. Lakini kuna mwingine anaweza akatumia ile njia ya kureverse, yani kwa mfano kama sehemu ndo hii hapa moja, ukiwa katika hali fulani ambayo itakuwa hali fulani ambayo ndo neno lenyewe ambayo haliko sawa sawa sawa, eh?
Chukulia.
Kwa hiyo anaweza akaja zake hapa kwenye effect, then ana reverse hii sauti inakuwa inatoka mbele na rudi nyuma, haieleweki. Na maana sehemu ambayo alitumia lugha ngumu basi haitoeleweka.
Natamani nikuone siku moja ukiwa katika
Natamani nikuone siku moja ukiwa katika
filaha
umeona. Kwa hiyo unaweza ukaifanya labda ni hapa hapa tufanye mfano mzuri, tap reverse namna hiyo, alafu
siku moja ukiwa katika
siku moja ukiwa katika hali fulani ambayo itakuwa yes, ni hivyo tu nitaka ni share na wewe. Matumaini yangu hiyo itakuwa ni useful kwako wewe. Shukrani sana, usisahau kusubscribe, kushare kwa wale wote ambao unahisi itawafaa hii kitu, mambo yatakuwa mazuri. I go by the name D Sound. Have a nice moment.